Taarifa kutoka nchini Marekani, hatimaye Rais Biden apendekeza marais wastaafu waondolewe kinga. Rais wa Marekani Joe Biden amependekeza bunge la Congress lipitishe marekebisho aliyoyaita hakuna aliye juu ya sheria, akilenga kuwafutia kinga ya kushtakiwa marais wa zamani kutokana na uhalifu waliofanya wakiwa madarakani. Pia Rais Joe Biden amependekeza uteuzi wa majaji ya mahakama kuu kuhudumu bila ukomo kwa muda uendelee, nao wawe na kipindi maalum cha utumishi kama ulivyofanywa kwa marais miaka ya 75 iliyopita. Aidha, amesema bunge lipitishe marekebisho ya kanuni za maadili ya mahakama ya juu zitakazowataka majaji kuweka wazi mienendo yao, ikiwemo zawadi wanazopewa, kujiepusha na shughuli za kisiasa na kujiepusha na kesi ambazo wao au wenzi wao wana maslahi nazo. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye Rais wa Marekani Joe Biden amependekeza bunge la Congress lipitishe marekebisho aliyoyaita hakuna aliye juu ya sheria, akilenga kuwafutia kinga ya kushtakiwa marais wa zamani kutokana na uhalifu waliofanya wakiwa madarakani. Mstaafu wa awamu ya 4 Daktari Jakaya Mrisho Kikwete amesema kazi inayofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kukamilisha mradi wa reli ya kisasa ya SGR ni mkubwa na ameweza kufanya pamoja na majukumu mengi mengine aliyo nayo. Kwenye mahojiano yake, Daktari Mrisho Kikwete amenukuliwa akisema yafuatayo: ni mradi mzima huu ni karibu US dola bilioni 7. Hili jambo lilianza wakati Rais Benjamin William Mkapa akiwa madarakani. Alifanya mazungumzo na Rais Kagame, mimi nikiwa waziri wa mambo ya nje, juu ya kujenga reli ya SGR kutoka jijini Dar es Salaam mpaka jijini Kigali. Tumpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba ameendeleza, maana mzigo ni mkubwa. Unakuta una majukumu mengine, lakini una kazi ya kujenga reli hii, sasa unaifanyaje? Everything amefanya Rais Samia na ndiyo bado anaendelea nayo. Ni jasiri na ni ujasiri wa kutosha. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais mstaafu wa awamu ya 4 Daktari Jakaya Mrisho Kikwete amesema kazi anayoifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kukamilisha mradi wa reli ya kisasa SGR ni mkubwa na ameweza kufanya huku akiwa na majukumu mengine ya kufanya. Katungu ateuliwa kuwa mkuu wa magereza. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa mkuu wa jeshi la magereza Tanzania, ambapo kamishina magereza CP General Yoram Katungu amepandishwa cheo kuwa kamishina jenerali wa magereza CGP na kuteuliwa kuwa mkuu wa jeshi la magereza. CP Katungu anachukua nafasi ya CGP Mzee Ramadhani Nyamka ambaye amestaafu na uteuzi wake huu umeanza jana Julai 29 mwaka 2024. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa mkuu wa jeshi la magereza, ambapo kamishina wa magereza CP Jeremiah Joram Katungu amepandishwa cheo kuwa kamishina jenerali magereza CGP na kuteuliwa kuwa mkuu wa jeshi la magereza. CP Katungu anachukua nafasi ya CGP Mzee Ramadhani Nyamka ambaye amestaafu na uteuzi wake huu umeanza mara moja.